Sasa kabla hatujaingia katika kufanya na sisi, niwakumbushe mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna dunia na kuna akhera. Kuna dunia na kuna akhera. Na watu katika hii dunia wana ushindani. Na watu katika hii dunia wana ushindani katika kuipata dunia. Kila mmoja anafanya anachokiweza kuhakikisha dunia anaipata. Wewe, Mtume anatuelekeza, wewe usijali kushindwa katika dunia. Usijali endapo umeshindwa katika huu ushindani wa kidunia, kwa sababu hii dunia Mungu anampa anayempenda na asiyempenda. Hii dunia Mungu anampa anayempenda na asiyempenda. Kwa hiyo usije ukadhania kuwa aliyefanikiwa hapa duniani ndiyo anayependwa na Mungu, na wala usije ukadhania aliyefeli hapa duniani ndiye anayechukiwa na Mungu. Mungu haitoi akhera. Pigania akhera, shindana na akhera, kwa sababu Mungu hampi akhera ila anayempenda. Narudia tena, dunia Mungu anampa anayempenda na asiyempenda, lakini akhera Mungu hampi ila anayempenda. Ukiwa hupendwi na Mungu huipati akhera. Kwa hiyo sisi tupiganie kupendwa na Mungu kwa ajili ya akhera, tushindane kwa ajili ya akhera. Ukimwona mwenzako msikitini hodari wa kusoma Qur'ani, na wewe jitahidi uwe hodari wa kusoma Qur'ani. Ukimwona mwenzako msikitini hodari wa kusali swali rakaa hizi za nyuma, kablia na swali nne, baadia na swali nne, na wewe ingia katika ushindani huo, kwa sababu ushindani huu utakusababishia nawe upendwe na Mwenyezi Mungu, na Mungu hampi akhera ila yule anayempenda. Hilo moja, kama mmenielewa, Allahu a'lam. Namuomba Mungu awakufahamisheni, kwa sababu mimi kazi yangu kusema, kufahamisha ni kazi ya Mungu. Jambo la pili, kuna maisha. Kuna maisha. Maisha haya, hakuna kitu kibaya kuliko kukosa maisha. Hakuna kitu kibaya kuliko kukosa maisha, lakini hakuna kibaya zaidi kuliko kuikosa tamu ya maisha. Sijui mnanielewa? Kukosa maisha unaweza kuona kwamba mbaya, kwa sababu akifa mtu hapa tutaridhika sisi afe? Haturidhiki. Kwa nini mwenzetu atuondoke? Sisi wenyewe tukifa huridhiki, kwa sababu kwa nini uondoke? Au sio? Kwa sababu maisha. Lakini jambo huwa linatazama kule kwenye uhakika wake. Hivi uhai ndio maisha manake. Huu uhai kuukosa kwa uhakika wake sio tatizo. Tatizo ni kukosa tamu ya uhai.
Tatizo ni kukosa utamu wa uhai, ndiyo tatizo zaidi. Kama mnataka kujua tatizo zaidi, ni Mungu akikukosesha utamu wa uhai, hilo ndiyo tatizo zaidi. Na ni nani huwa anakosa utamu wa uhai? Ni yule ambaye ukijiona ulimi wako mzito kusema la ilaha illa Allah, ukijiona yani hiyo unajipima mwenyewe na natija utaielezea mwenyewe, result utazitoa mwenyewe, mtihani utajifanyia mwenyewe, na result za mtihani, matokeo ya mtihani utajitolea mwenyewe. Wewe jipime maneno ya kawaida katika kutwa yako, umesema mengapi? Na la ilaha illa Allah umesema ngapi? Sijui mnanielewa? Maneno ya kawaida umesema mengapi? Na mengine si ya kawaida tu, mengine ya ovyo kabisa, umesema mengapi? Na la ilaha illa Allah katika kutwa yako umesema mara ngapi? Kwa hiyo utajipima mwenyewe kwamba kitu gani kilichokukosa. Umeukosa uhai au umekosa utamu wa uhai? Haya maneno naona nimekuzidini kidogo, yako zaidi kuliko akili zenu, eh? Utamu wa uhai, testi ya uhai, ladha ya uhai, eh? Ipime kupitia maneno uliyozungumza kutwa, baina ya la ilaha illa Allah na maneno ya kawaida. Ukikuta umefanikiwa kusema la ilaha illa Allah mara nyingi kuliko maneno ya kawaida, wewe umefanikiwa kupata ladha ya uhai. Na ukikuta maneno ya kawaida ndiyo mengi uliyoyazungumza kuliko la ilaha illa Allah, wewe umekosa ladha ya uhai. Kwa sababu sisi wenyewe tunajipimia ladha ya uhai ni kuwa na gari na usafiri mzuri, ladha ya uhai kuwa na nyumba nzuri yenye AC na kila kitu, ladha ya uhai kuwa na mke mzuri mmoja, wawili, watatu mpaka wane, alafu pia na substitution wako pembeni pia. Kuna na substitution mnayoita kizungu, eh? Yaani kuna wake wane na lizevu. Tunao hawa tunao? Sitaki muitikie, lakini kila mmoja ajiulize mwenyewe ndani ya moyo, nao lizevu sina. Wakezo uliowaoa hasa mmoja au umeoa wawili, lakini je, lizevu unayo huna? Reserve. Sitaki muitikie kwa sababu mimi sitaki kujua siri za watu, si kazi yangu. Mungu ndiye anayejua, ya'lamu sirra wa akhfa. Lakini substation, yani badala unao huna. Ukijiona unaye mke mmoja lakini reserve unao mmoja, wawili, watatu, hicho ni chanzo pia cha kukosa ladha ya uhai, kwa sababu mke mmoja anaweza akakupatia thawabu nyingi sana kwa kukutana naye, lakini yule wa akiba yule ukikutana naye anakupatia dhambi nyingi sana. Sasa afu wenyewe pima baina ya thawabu unazozipata kwa mke mmoja na dhambi nyingi sana unazozipata kwa hawa wake ambao wachezaji wa akiba, wanawake hawa, wapi nani hii. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinafaa sisi wenyewe tujipime